Shirika la Viwango TanzaniaTBS limetoa wito kwa wazalishaji na watumiaji wa bidhaa mbalimbali nchini kuzingatia viwango vya ubora wa bidhaa kabla ya kuzitumia. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Aidha, shirika hilo limewahamasisha wadau wote wa vipimo kuzingatia sayansi ya vipimo katika ulimwengu na utandawazi, huku likiwahamasisha kutumia huduma ya udhibiti ubora wa vifaa vinavyotumika katika upimaji na uzalishaji kwenye viwanda, afya, ujenzi, elimu na taasisi za utafiti wa kisayansi. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya vipimo duniani ambayo huadhimishwa Mei 20 kila mwaka, kaimu mkuu kitengo cha ugezi TBS Vida Rusimbi amesema shirika hilo la viwango linatarajia kuanza kutumia huduma za kisasa katika utoaji wa viwango itakayoendana na hali ya sasa ya utandawazi. Amesema kuwa kutokana na sheria ya viwango ya mwaka 2009, TBS kupitia maabara ya ugezi imeanza kutoa huduma ya ugezi ikiwemo upimaji wa uzito, ujazo, urefu, muda na masafa, mgandamizo, kani, hali joto pamoja na umeme.
Kifaa kimoja kinachukua millions of money. Kwa hiyo unakuta shirika linanunua vifaa, lakini huwezi kusema utanunua vyote kwa wakati mmoja. Na sasa tunapoingia kwenye dynamics itakuwa ni ghali zaidi, kwa sababu gharama ya kununua vifaa vya dynamics ni kubwa sana.
Kiasi fulani cha joto au vinavyotumia umeme vinabadilisha signal na kuonyesha kiasi cha joto. Lakini vipo vile vile vya mechanical au wanaita bimetallic. Faida zake, faida ya hivi vipimo vinavyopima kwa kugusa, kwanza usahihi wake ni mkubwa katika kutoa majibu sahihi.
Na pia tunaweza kupima mizani ambayo inaenda uwezo wake mpaka wa kilo 250 katika ambao ndio tumepata cheti cha umahiri, lakini tunaweza tukapima tena zaidi ya hapo, lakini yeye inakuwa sio ndani ya ile cheti cha umahiri ambacho sisi tumepata.
Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.